Pantev. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Baada ya kuanza mazungumzo na meneja Pantev, tukakuta kuna wengine tena wanazungumza naye meneja Pantev wa
Wa hapa hapa.
Wakina nani hao?
hapa hapa Dar es Salaam, vibaya mno.
Kumbe wanammezea mate,
Kwa ungechelewa kidogo tu.
Yes, nyuma mwiko na wenyewe walikuwa kwenye mawindo makali ya kumchukua meneja Pantev.
lakini wana kocha wao
I'm talking foili wanavizia kumfukuza.
Ah.
Na kama wangefanikiwa kumpata meneja Pantev leo hii mngeona thank you ya foili. Sasa wamemkosa Pantev, bado wanaviziana na foili. Wewe jiulize kitu kimoja. Wanapambana kuaminisha watu kwamba Pantev hana vigezo, lakini wanazungumza kwa uchungu kwamba imekuwaje mmechukua meneja asiyekuwa na yani, wao wanapata wapi uchungu sisi tukiingia chaka?
vigezo.
Si tumeingia chaka?
Ndio.
Si tumekosea?
Eh.
Sasa wao wanapata wapi uchungu?
Huyu meneja hana ithibati.
Technically walitakiwa kufurahi kwamba yes, wanetu wamevaba, wamekwenda kuchukua mwalimu hana
Pilipili ya yote. Asina vigezo.
Vigezo.
vyeti, lakini wao wanaumia.
Hana ithibati.
Kwa nini waumie? Yaani wao wameanza lini kutuhurumia sisi au kuumia kupata uchungu sisi tunapokosea? Kiukweli ni kwamba wanajitahidi kutoa mfundo. Umeona kama sisi tunapambania foili ya baki,
Mm.
Sasa kwa nini na nyinyi mnaona anafanya vibaya lakini mnapambania baki?
ewa adui
Mwombee njaa.
Kwa nao wanaombea njaa.
Sasa wao wanaumia sisi kumchukua soja Pantev.
Pante
Minuno.
So minuno
Eh.
ni kazi.
mikazo.
Kwa hiyo Pantev anaitwa meneja mikazo.
Pantev ni meneja mikazo, alafu wao wana minuno. Kwa hiyo tuone mtu wa kununa na mtu wa mikazo.
Sio Mohamed na Mudi hiyo.
Kwa hiyo wanapambana kuaminisha watu kwamba tumeingia chaka, lakini kwa nini wanaumia? Yani sisi tumekosea, kwa nini wao wasifurahie makosa?